Eh, alhamdulillah. Mungu huyo, yani kaniletea kiumbe wangu, nilikuwa kutafuta kishenzi wewe.
Mimi nilikuwa nakutafuta sana, tena sana. Unajua Bokido, umenizalilisha. Umenitia aibu. Aibu uliopata wewe ndio aibu niliyopata mimi. Eh? Sio mtu kuchukua mzigo hela za watu, unasema naenda kufanya kazi afu ndio kufanya kazi. Unategemea nini?
Nisikie bwana Zaidi, sawa? Wewe sio kuhusu, sawa? Alafu wewe yani kwanza nakuuma nini wewe? Eh? Wewe haikuhusu hili swala na wala hujua alipoanzia. Sio vizuri. Alafu chengine wewe ukupaswa kufanya vitu kama vile, yani ukupaswa kufanya vitu kama vile. Kwani umefanya? Alafu ndio ikolomeo babu. Sawa? Ikolomeo kwa mwanaume sio mwanamke. Sio wewe mtu wa kike. Yaani bado manyonyo tu upewe. Mshenzi mmoja.
Sikia. Sasa mimi na wajibu kukuambia wewe hivyo, sio umenielewa? Kwa sababu mimi ndio nakuleta hapa mjini. Mimi ndio nakupa issue za kufanya kazi, sio umenielewa? Sasa hiyo leo unachukua kazi hela za watu, kazi uende kufanya, unachukua hela unatumia na vitu wewe, hivi kwa nini?
Hivi wewe unajua thamani ya hela? Wewe unajua uchungu wa hela kutafuta? Yaani hela haikuhusu wala be wala te, haikuhusu chochote. Kwa nini una uchungu wa kiasi hicho?
Mtu anakuja nyumbani kwangu anazalisha mbele za watu. Hela za nani? Mimi ngaamua kusema usimalize mambo mengi. Twende nyumbani kwake. Nikamleta. Wewe sasa mimi ukanileta aibu katika mtaa wangu.
Ile bwana sawa. Yaani ndio maana wewe bwana umekuwa pale mtu wa kike. Sio vizuri. Yaani mwanangu uko pale, yaani umekuwa kama kimaintain fulani ambayo una kazi, una mbele, una umekaa hapa unalishwa kula kwako, kuvaa kwako, kila mtu mwanamke. Wewe una akili gani mwanangu wewe?
Sasa tunatukanana. Sasa huko unapofika tunatukanana Bokido.
Nakwambia ukweli.
Naomba tuheshimiane sawa? Naomba tuheshimiane. Huko unapofika pale sehemu pabaya huko. Huku kule haikuhusu, mambo ya nyumbani hayakuhusu. Mambo yale yanahusu mimi na mke wangu, sio wewe.
Yaani ruhusu ndio nakwambiaje wewe utabaki kuwalishwa na mwanamke maisha yako yote mpaka unakufa.
Sasa inakuhusu nini?
Sio nzuri. Na wewe nisikize vizuri.
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Mimi sitakuongea sana. Sio vizuri. Tena bwana Zai sikia, nakwambia kitu kimoja, sawa? Sihitaji nisipende pumbavu kama huo.
Unanyongo ulikuja mimi. Kuja unakuja.
Wewe sikiza vizuri. Yaani wewe ni mjinga tu mmoja, sawa?
Niachie, niachie, niachie.
Ukacheni, wacheni, ukacheni.
Niachie, niachie, niachie.
Lemchoa, ukacheni kwani?
Niachie.
Ukacheni kwani? Sikiliza. Wewe nakwambiaje?
Unamwona kama unamwona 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 Okilo,
Yaani wewe unasemaje? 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 Mpumbavu mmoja.
Cheni, cheni.
Shenzi wewe.
Hem, tulieni bwana. Nini shida?
Wewe.
nisikize sisi. Bwana mdogo mwache, mwache.
Wewe niache wewe.
Wewe unafaa mkubwa wewe.
Nasemaje wewe? Sikia hivi.
Nitakuonyesha wewe unafanya nini?
Nakwambiaje?
Wewe unafanya nini bwana wewe?
Yaani onyesha mpaka niishe. Shenzi mmoja. Sikia vizuri.
Wewe unafanya nini? Unafanya nini?
Wewe.
Wewe unafanya nini?
Wewe.
Unafanya niache suse, suse niache.
Tule nakwambiaje? Yaani nitakutafuta popote ulipo. Shenzi wewe.
Wewe unafanya wewe sio shota mabawa sasa hivi.
Wewe haya, endelea hivyo hivyo.
Wewe dogo kashota mabawa sasa hivi, umeona? Kashota mabawa. Ila one day one time nitamuonyesha tu.
Yule mimi nitaruka naye, nitamalizana naye yule. Sema nini kifuu? Unajua sasa ushakuwa mtu mzima, sio kukaa barabarani kubishana na watoto wadogo kama wale. Unajua jini umemleta wewe yule.
Ndio sasa kwa nini anifanyia vitu kama hivyo? Kwa nini ananitia mimi aibu?
Yaani kitendo cha kubishana naye yule hapa barabarani mnapigana mashati ni kujitokanisha wewe wala sio yeye. Yule mtoto mdogo punguani akili hana. Wewe sio kujidhalilisha kiasi hiki. Ona sasa. Kwa shemeji si unaenda kusemaje huko? Akisema umepigania kichechede. Hapo fresh.
Poa.
Sema angekuumiza yule, sio mgumvuru.
Ah, hawezi kuniumiza wapi?
Mo! Mo! Ah, ndugu yangu vipi?
Vipi mwana?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa shwari.
Shwari harakati vipi?
Fresh niambie.
Shwari, mbona yai ndugu yangu wapi?
Nikuuliza haya maana huku mtaani kwetu hapa. Wewe unafanya nini mtaani kwetu? Mimi huku mtaani kwangu hapa nauza yai.
Niko ntawa kila sehemu nipo.
Sikiliza mwanangu. Kama unavyosema mimi ni kwa yai kweli unajua nini? Nisema haya. Wewe unamkumbuka demu tuliokaa naye pale siku ile?
Ah, eh.
Unamkumbuka kweli?
Nakumbuka sikile.
Wewe sikiliza sasa. Yule demu mimi ningempigia simu okote. Kila nikimpigia simu okote. Unajua kwa hapa sasa hivi sababu linaelekeza kwao. Hapa huko unavyoona na ile yai nilokuwa nalo ile hapa. Niingia mtaani kwao nikamcheki kwa hiyo nimaliza naye hapo kwa sababu kuna muda fulani mimi nachomoka. Ndio maana nikamaliza naye sasa hivi hapo naondoka, ndio maana niko faster. So hiyo
Ah, subiri kwanza. Njoo, unaondokaje? Mwanangu jua una bahati sana wewe. Yaani ikiwezekana, yaani leo ilipaswa uende sokoni ukanunue bonge la jogoo. Urudi geto ukachinje unywe supu.
Mbona unanichanganya? Nikachukua jogoo nichinje ili iweje?
Yaani hivi unavyoniona kuna mazingira naenda kununua kwa ajili ya huyo demu. Kwa kifupi, demu ana umeme.
Afu sibi kwanza. Afu mbona mbea mbea wewe? Yaani unakuwa mbea mbea hapa mtaani kote tunakufahamu mbea mbea. Wewe mpishi wewe, yaani kila kiungo utakokiweke kwenye chakula yani. Acha umbea umbea. Wewe umeme umempima umemkuta na umeme.
Mo, mimi ndio mtu pekee hapa mtaani habari zangu zinakuwa zina ukweli na zina uhakika, yani zimethibiti. Mimi nikitoa habari uje ni official. Sasa nikwambie tu kitu ambacho ukijui, yule demu amefariki.
Wacha utani. Yule demu amefariki.
Eh.
Sasa ile mwana wewe kweli kweli mbea wewe. Kwa hiyo ngoja sasa. Sasa wewe kama demu amefariki na wewe ukachukue sanda, wewe nani? Wewe ndugu yako yule mpaka wewe ndio ukachukue sanda umpeleke. Ukachukue mazagazaga.
Yule unavyomuona ndugu ana maisha yake ndio yale yale, kupanga hapa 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 hapa. Kwa hiyo hapo unavyotuona sisi ni vijana wa mtaani, kama unavyonijua mashuhuri, nimejikusanya na watu wengine, tumobai liko hapo pale hivi.
Sikiliza Chusa. Wewe unaambia msiba kwa huku, tubai liko huku, si ndio? Alafu mimi demu amenielekeza huku kwao. Sasa mbona unachanganya mafaili huku na huku, wapi na wapi? Mbona ueleweki?
Mo bwana. Sasa wewe kakwambia kama kajenga au hajajenga. Yule anaishi kwenye nyumba za kupanga mjini hapa, hana ndugu yoyote. Tumemchukua binadamu wetu, tumemstiri astirike na yeye apate kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Hana ndugu hapa.
Wewe amefariki.
Demu kaka.
Serious amefariki.
Na kama uamini, kama vipi twende ndani chumba cha maiti, mimi sina konta, utaingia kwa mshape.
Mpumbavu ni. Wewe unajielewa. Wewe chizi ujielewe. Alafu wewe utamwagiwa maji kama mwenzako yule atamwagiwa maji yule, na wewe utamwagiwa maji kwa sababu wewe kwanza mbea mbea, alafu chizi ujielewi.
Mimi nimwagiwe maji tena?
Umwagiwe maji kwa sababu wewe hujielewi.
Sasa labda nikushauri tu. Kwa sababu ilikuwa hiyo hela ipo kwa ajili yake na mwenyewe kashakata, na nakwambia twende utaki, nipe hiyo hela mimi niongezee mazingira kwa ajili ya kuendesha msiba.
Wewe mpumbavu. Alafu hujielewi. Yaani langu mimi kupewa kwa msiba, wewe una akili kweli? Wewe chizi.
Kwa hiyo kumbe utu upo kwenye nini tu? Kwa hiyo kwenda kumstiri binadamu wetu, basi twende ukazike.
Kama kuzika nani mkamzike nyenyewe. Si ndugu yenu. Mimi nikamzike namfahamu.
Ah, shemeji.
Shem, karibu.
Asante.
Allah.
Naona muda wa makula.
Na kweli muda makula, lakini hapa ni story tukula kweli.
Huyu bwana nimemkuta.
Nipo bwana Chuse. Vipi?
Fresh.
Karibu.
Ah, kuliko na hapo mwenzetu.
Unajua tena mke wangu tunaweka soft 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 kidogo. Karibu bwana Chuse.
Ah.
Unajua shemeji, watu wembamba.
Wembamba umefanya nini Chuse bwana? Eh? Hebu elezea hiyo shida yako ambayo ilikuleta bwana. Ehe.
Kwani shemeji hapo nimesema neno gani na? Nimesema watu vimodomodo.
Modomodo gani? Modomodo si kama sisi, si unaona eh? Modomodo kama sisi.
Ehe. Sasa vimodomodo sana hivi ambavyo ndio maana umeweza kutoka kule kuja mpaka hapa kwa mwendo wa kukimbia.
ndio
Shemeji kwa mwili wake hata asingeweza kufanya hivyo.
Yaani nyinyi mna vituko hata siwawezi. Shemeji yangu karibu.
Shemeji bwana, mimi na kineno kimekaa.
Kineno kipi tena? Wewe bwana sikiliza hapa Bichuse, sawa? Hujamfuata shemeji yako. Sio, umenielewa? Ulionifuata ni mimi. Wewe elezea shida yako, unielezee mimi na sio huyu.
Jamani. Mbona kama unamfukuza mgeni unamkolomea mgeni?
Wewe hujui tu.
Sasa kifuu wewe si uende ukaoge, mimi utanikuta hapa niko na shemeji napiga piga naye story, ukija tutazungumza.
Mimi na pogo. Mimi nishakwambia nimejika soft. Sasa kienda hata mapogo. Mke wangu. Naomba tukushana dakika 5 hizo. Naongea naye.
Jamani.
Najua kula hapo ibada.
Umeniwahi. Kula ni ibada. Lakini hapa uneti na ibada yangu niendelee kikamilifu kamilike. Nusu nusu haitakiwi, haiswi kwenye dini, wewe uelewi.
Anaelewa ile mke wangu.
Sasa shida iko wapi? Eti shemeji.
Naelewa.
Kula si ibada.
Kula ibada.
Nifanye ibada yangu. Nyie ongea mnasikiliza.
Ndio Chuse.
Shemeji. Naona hapa mimi mambo yashakuwa mengi. Acha niende.
Jamani. Haya, karibu.
Nitarudi wakati mwingine.
Haya, karibu shemeji.
Ah.
Ndio pendwa kuheshimiwa.
Chuse. Sasa hivi. Ndio. Miaka ishakuwa jenga. Anamaanisha ndio kutisha bangi. Si umeelewa? Ana Chuse unamjua wewe, sio Chuse yule ambaye anamjua.
Sasa kwa akili cheka kuvutisha baki inahusiana nini na wewe kutoka hapo na mapovu?
Eh. Ah, mimi niliogopa mke wangu. Chuse wangu namjua, nilifikiri atakuja kukupiga hapa, na akatoka mbio mbio.
Yaani kwa mwili huu aniguse patachimbika hapa.
Eh.
Wewe unachukuliaje kwa mfano? Yaani
Ngoja. Ah.
vipi?
Kidogo tu, unajua kidogo.
Kidogo cha kwako cha kwangu sitaki.
Tunatoza kwa. Tunatoza kwa. Sasa mate ya kukomoa kama mate ya
Wewe vipi lakini?
Okay.
Hebu nenda kaoge unaruka mapovu.
Nitaenda kuoga tu. Endelea bwana, endelea mke wangu.
Naendelea.
Zawadi.
Chuse.
Chuse wa nini tena mke wangu? Eh? Chuse wa kazi gani tena? Ah, mke wangu.
Haya, kaoge bwana.
Kuoga naenda kuoga, lakini Chuse wa kazi gani? Chuse Chuse.
Wenzangu wanapata waume, mimi nipata gumegume, haki ya nani? Sasa ungekuanguka wewe kiseki ingekuwaje hapo?
Hivi mdogo wetu.
Hamna kitu blaza.
Sasa mambo gani kama sibada msogea hapo? Sasa vipi mdogo wetu, tamba tamba kwenye ukuta ndo nini?
Hamna blaza. Nafanya mazoezi, unajua mimi nina matatizo.
Unaniogopa na sura mbaya
Hamna blaza, wewe mbona fresh tu na sura nzuri.
au kamu? Mshopei. Sema nini mdogo wetu? Mimi mwanangu nataka nikupe dili. Sawa, mimi nataka tupige dili mwanangu tupate hela. Uko tayari nikupe dili?
Dili?
Eh, nikupe dili.
Dili yenyewe sijakaa ndo mimi yenyewe.
Wewe vipi bali yangu? Mimi nakwambia nataka nikupe dili, sio wewe dili, nataka nikupe dili. Wewe bali yangu vipi? Mimi nakupe dili kwa sababu je nini mwanangu? Yaani siku zile nilipokuwa pale kijiweni, nilipokuwa ule moshi kwa huyu wetu huyu sasa hivi, huyu mwana sio mwana ID. Sio, umenielewa? Kwa mwanangu na harakati zako za mtaani za kupiga piga mdomo hizi, kwa huyu mwanangu kwenye harakati zangu pia ananifaa. Lazima tufanye kazi, tufanye mishe. Kwa sababu mimi usela nishauchoka. Sometimes nikaenda kwenye majumba ya watu kuiba nini au kama mtakuja kufa vibaya. Sio, umenielewa? Kwa maana umeona wewe mwanangu unanifaa katika madili yangu. Vipi, upo tayari?
Sema baridi kwa sababu mimi mwenyewe msela 26 nini nasedeza fresh, nipe dili mwanangu, nyama unyamani.
Ah, wangu dakika sifuri ushakuwa msela nini au sio? Usela jawe mwanangu, usela ukizidi sana. Sio zako tushapitia ile maisha yale pale hatuyapendi, sema ndio inakuwa hivyo, inabidi tufanye hivyo. Au sio? Kwa hiyo mwanangu wewe fanya madili yako, tufanye madili sio wazo kutaka kwa fanya msela, au sio? Sasa sikiliza, mimi mtaani kwenu napajua. Sawa? Mtaani kwenu mimi nitaingia pale, nitakupanga jinsi ilivyo, au mwenyewe uko na kimya vipi, ingia mtaani, au sio? Mimi natufanya dili kweli, au sio? Sikiliza mwanangu. Kula kitu cha.
Ah, blaza mimi vitu hivyo situmii. Siku umenipa vitu vya moshi, nimepiga nimekumbusha enzi zangu za kipindi kile, nikaweuka akili. Nikawa kama mento hivi napita mitaani mimi na bwaka bwaka. Hivyo situmii hiyo, sio vitu vyangu. Akili haziko sawa.
Wewe nini wewe? Kwa mwanangu hapo tushaelewana au si?
Hapo fresh.
Utawala mwanangu, au si? Mimi ngoja nitazame zangu hivi ndichi kwa kuna mazingira yangu nikayafanya, au si? Barida sasa usiyumbe.
Kama baridi. Haina noma.
Ah, usiyumbe mwanangu, au sio?
Baridi haina noma, mimi nitakucheki.
Ndio kama hiyo mwanangu tukwambia fanya mazingira tupige hela, au si?
Wao si wazi, mambo lazima nizingatie.
Barida mwanangu, sio kayumba.
Ndio jamaa sije ikawa Ananiwinda winda tu niingie kwenye 18 anilatue. Ile yenyewe nikawa ndo mimi. Sema mimi mwenyewe asubuhi mwenyewe msela.
Oi, oi, oi. King Kong, oi. Oi.
Uli chafu. Sema mimi mwenyewe msela ile asubuhi yule nitaruka naye tu kama kama kuniletea zeshe.
Wewe mpumbavu, amka. Nimesema amka. Ehe.
Mambo gani sasa hayo?
Kimodo ndo nani? Pokelea kimodo.
Mbona unakaliana sasa mke wangu?
Mpokelee kimodo. Shika bwana wewe.
Mke wangu.
Mpokelee kimodo. Amekata. Kimodo ndo nani? Kimodo ndo nani nakuuliza wewe?
Sikiza basi mke wangu, nisikilize basi. Mambo gani sasa hayo?
Pokea hiyo simu. Mpigie. Mpigie kwa speaker.
Haya, nitampigia mke wangu.
Huyo. Haya, pokea.
Napokea. Halo kaka.
Weka speaker wewe.
Nitakupigia. Haya sasa nitakutumia baadaye. Unaona? Ananiambia vipi ule mzigo wangu?
Unanitania. Nitakunyonya macho wewe. Simama. Nimesema simama usinichanganye wewe.
Sikiza mke wangu, nisikilize.
Nini?
Mjomba. Nini
Mjomba wako nyumba yangu ananizuia nini yeye? Ana mamlaka gani humu ndani? Wewe usilete wazimu, chagua bega, kushoto au kulia. Chap chap, yaani usipoze mchuzi wa moto wewe.
Mimi sijui, twende tu, mimi nitatembea mwenyewe.
Panda hapa. Panda nimesema.
Mke wangu, mke wangu. Mke wangu.
Shemeji.